Kenyans, let's agree that if you are supporting two term, you are sick or you need to be educated. Kwa sababu gani, my people, nasema hivi? Today, kuko na certain MP ameweza kuleta a bill pale parliament, na tunajua tu ameweza kutumwa na nani, my people, na hiyo bill inasemaje? If you are using Wi-Fi from today, not only the Wi-Fi, my people, but also data bundles, hii bill ikipita, you will be forced kulipa data bundles kama venye mnalipanga maji ama stima na katoken. Yaani utakuwa na namba yako, unaweka token, pesa yako ikiisha unalipa tena. If you can remember very well, Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2022 akipiga kampeni zake alikuwa anasema that every market lazima atawaletea Wi-Fi, yani kutakuanga free internet connection. Lakini sahii, my people, kwa sababu mlimchagua, ameweza kuleta another bill na ambayo imeintroduciwa na sijui kama the MPs wataweza kupitisha. Kama kawaida tunajua tu ma MP ni wa UDA na broad based, na kwa hivyo wakienda pale watalipwa na waweze kupitisha, na wewe uko hapo eti ukisema, "Oh, two term," eti yo sijui nini nini. My people, acha tuongee tu kweli wa Kenya. Kama this ni first term Mr. Excellency William Samoei Ruto anaongoza hivyo in this dictatorship, je, mkimchagua 2027, what will he do? Eh? Hebu kwanza utazame hivyo video alafu muleave your opinion in the comment section below.
Look at it, the investments what will go into do the metering and the way the data flows, and it's again an estimate, there is no accurate thing, but our very high level estimate is that cost will minimum double for them. Because today when we look at the speeds, right, we have a flat rate, we know that they are going to consume X MBs of speed, and that's how the design also works for any ISP. If we get into this, it becomes really a hypothetical discussion, and based on the hypothesis, what we think is, if nothing else, at least it will double. That's our hypothesis, but we need to get into further details if we are going that route.
So not considered in case this bill goes through and it pushes for metered billing, you don't know exactly what costs you land into. You just assume it might be more, it might be double, but that is just an hypothesis as you're putting. Yeah.
So definitely, Richard was explaining, when the data limit is over, like even what Miriam was saying about on the mobile phone, right? When the data is over, we need to top up. Everybody, we do that today, right? For us today, all our consumers, all our customers are paying flat rate, right? And when it is a flat rate and when it is a speed based, you don't look at it how many GBs are you consuming practically. Now, there are instances like what Miriam was alluding to, cloud, right? So the way we have seen it happening is, we will think that during the day offices are working, so the internet is being used maximum. Actually, it is not the case. The consumption at night almost doubles for us. Two reasons. All these people in this market who are using cloud services, these cloud services usually, the way consumers or enterprises are programming to have a backup or replication done at night. So the bulk load of this data moves at night as well. So based on that data assumption and the investments what we as ISPs will have to do, because it is the deep packet inspection what we have mentioned in our submission will be passed on to the consumer. So that's why I'm saying it's definitely going to increase. How much is a question of hypothesis.
Wakenya, acha tuongee tu ukweli na ukweli tu ukweli, acha spade itwe spade, watu wangu. Wakiintroduce this internet at yours sijui mita na ni nini, my people, zimeenda zimeshuka. Wakiintroduce that bill, my people, Wakenya wengi especially the Gen Z, watakosa kazi. Kwa sababu gani, my people, nasema hivi? Gen Z wengi wanakuanga pale nyumbani wanafanya the remote jobs. Kuna wengine wako pale hivyo sijui wanafanya hiyo kazi za ma wifi na nini, my people. Alafu sasa ati wanataka hii wifi ikuwe na mita, ukuwa unalipa tu huku kijani, unalipa kamita kako, pesa zikiisha wifi inaisha. And so even Safaricom and Airtel hawatakuwa na ile subscribe ya free the unlimited bundles, my people. Wanafanya hivyo in order to silence the government critics pale online. Wanadhani that wakiweka hivi ati bundles zikuwa na za mita ni nini, the government critics wataweza kuisha, na Mr. Excellency William Samoei Ruto ataweza to be re-elected ati kwa sababu watu hawataweza kuona zile mapropaganda zinaendelea pale online, ile ukweli ambayo mabloggers wanafichua pale online. Lakini Wakenya manze, this guy ni kama anaharibu tu this country kabisa. Ile wakati Japan, USA kuko na free internet everywhere, eh? Wanajaribu vile watafanya yani kukue every place, kila place, my people, kila household ikuwe na free internet connection. Hapa Kenya wana introduce mabill za ujinga ati oh, sijui mko mnalipa in meters. Manze nimeweza kuudhika sana kwa sababu ama blogger na nafanyanga kazi online na najua hii uchungu yote, my people. Kama mimi I studied journalism and mass communication, sorry my people, so I'm a journalist. Hakuna kazi niko nayo, eh? Na badala wajaribu kusaidia hao vijana ama wajaribu kusaidia vile mavijana wataweza kupata kazi, wanaendelea kuongeza hizo mabill sijui za nini na nini, my people. Vijana wenye wanafanya remote jobs, wenye wanafanya sijui manini, my people, watapata kazi wapi na serikali imekataa kuwapatia kazi? Hawa watu yani wanafanya tu vitu in order to benefit their self, hawaangalia Wakenya wengine. Sasa hii najua Mr. Excellency William Samoei Ruto ameona, oh, pale online watu wananifinya kabisa ati oh, sijui nini nini, my people, akaamua aleta hii bill. Na kama nakumbuka vizuri, the other day kuna a certain bill ambayo iliweza kuletwa pale parliament, ati oh, cyber security, ilikuwa ni cyber security what, something like that. Mtaweza kuniambia hapo hivyo kwa comment section, ati ukipost anything, ukifanya nini, my people, government wanaweza kuwa yani wako allowed to track you, kufanya vitu zote na kukushika. Yani it's so sad mazee, this country, we are heading to the wrong direction. Na Wakenya, fungueni macho, fungueni macho please, fungueni macho because 2027 mkijikosea mchague huyu mtu tena, sijui this country itakuwaje. Wallahi sijui hii nchi itakuwaje, my people, kwa sababu this is the first time na tunaona vile huyu mtu anaongoza hii nchi. Saa hii the cases of goons pia hazijaisha. Tumeweza kuona leo pale Thika Super Highway magoons wameweza kublock barabara wakiitisha pesa eti yo kwa motorist, my people, ndivyo waweze kupita. Na Murkomen, kama unakumbuka vizuri, jana aliweza kusema ati mbona Linda Mwananchi walienda pale Homa Bay na wanajua vizuri kuko na goons. So ni kumaanisha hadi leo atakuja aseme mbona mamotorist walienda kazi na walikuwa wanajua Thika Super Highway kuko na goons, si wangekaa nyumbani wasiende kazi hadi magoons waishe? Yaani hao ndio watu tunategemea waweze kupeleka hii nchi mbele. And very soon Tanzania itaweza kugrow very fast kuliko Kenya. So sad manze, this country hadi hatuna hopes na hii nchi tena. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.